Dear learners, I'm so grateful to introduce to you the Bridging Course Program. The Institute of Adult Education, we are so much grateful for CORE's financial support in funding this program. The overall aim is to develop this Bridging Course Program with the aim of establishing a linkage between non-formal and formal education. We developed modules in form of print media. This video-based module will facilitate smooth learning. I welcome you to follow the videos.
Ndugu mwanafunzi, karibu tujifunze somo letu la tatu ambalo linahusu kutumia njia sahihi za uhifadhi na utayarishaji wa chakula. Naitwa Mwalimu Doto Simon Nyagol, ni mwalimu wa chakula na lishe. Tuanze kwa kuangalia utangulizi wetu. Matumizi ya njia sahihi za uhifadhi na utayarishaji wa chakula hutufanya tuwe na uhakika wa kuwa na chakula salama. Chakula salama ni uhakika wa kuwa na chakula kilichotayarishwa na kuliwa kama ilivyokusudiwa, ambacho hakitaleta madhara kwa mlaji. Chakula salama ni kile ambacho hakijaathiriwa kwa kemikali au vimelea vya magonjwa katika mchakato mzima wa uzalishaji, usindikaji, usafirishaji, uhifadhi na ulaji kwa kiwango ambacho hakiwezi kuleta madhara kwa mlaji. Umuhimu wa chakula salama haupo tu katika swala la afya, bali pia katika kuboresha hali ya biashara ndani na nje ya nchi ili kukuza uchumi. Matokeo ya kujifunza. Tunategemea baada ya kukamilisha somo hili utaeleza maana ya utayarishaji na uhifadhi wa chakula kwa usahihi. Utaweza kuainisha sababu mbalimbali zinazosababisha kuharibika kwa chakula. Utaweza kueleza njia mbalimbali za uhifadhi wa chakula. Utaweza kueleza njia mbalimbali za kutayarisha na kupika chakula na faida zake. Kueleza dhana ya uhakika wa chakula katika kaya na umuhimu wake. Kukadiria mahitaji ya chakula katika kaya. Tuangalie maana ya dhana mbalimbali. Dhana ya kwanza ni utayarishaji wa chakula. Ndugu mwanafunzi, utayarishaji wa chakula ni mchakato mzima wa awali wa kuandaa chakula kabla hakijamfikia mlaji. Uhifadhi wa chakula. Ndugu mwanafunzi, uhifadhi wa chakula ni mchakato wa kutunza vyakula kwa manufaa na matumizi ya wakati ujao au wakati ambapo havipatikani. Tunahifadhi vyakula vikiwa vibichi, vimekaushwa au vimepikwa kwa njia mbalimbali. Tuangalie sababu za kuharibika kwa chakula. Ndugu mwanafunzi, ainisha sababu mbalimbali zinazochangia uharibifu wa chakula katika jamii yako. Chakula kilichoharibika hakifai kwa matumizi ya binadamu, kwani kinakuwa na vimelea na bakteria wa magonjwa, harufu mbaya, ladha isiyopendeza na hivyo kusababisha maradhi. Sababu zinazofanya chakula kiharibike ni pamoja na hizi: mazingira duni na machafu ya uhifadhi chakula, vifaa duni vya kuhifadhia chakula. Hii mara nyingi sana hupelekea vyakula kuharibika. Unyevunyevu kwenye sehemu ya kuhifadhi chakula. Mfano kwamba umenunua unga wako wa mahindi kwa ajili ya mahitaji yako ya chakula nyumbani, lakini uko kwenye mfuko maarufu kama viroba. Ukaenda ukahifadhi kwenye store yako ya kuwekea chakula, labda umeweka chini. Pale chini hakuna kitu chochote ambacho kina support ule mfuko. Unatakiwa pale chini ukiweka ule mfuko kuwe na kitu labda kitu kama mbao ambazo hazishiki unyevu. Ukiweka ule mfuko wa chakula pale hautapata unyevu. Lakini kama utauweka mfuko kama mfuko pale chini, panapokuwa na joto sana au panapokuwa na baridi sana, panatengeneza unyevu. Na ule unyevu unapopanda na kuingia kwenye mfuko unasababisha unga ule kuharibika. Matokeo yake utakuta ule unga unatengeneza ukungu ambao tunaita ni fungus. Na ule ukungu sio mzuri katika afya ya binadamu, huweza kusababisha magonjwa kama saratani na kadhalika. Kwa hiyo tunaangalia jinsi ilivyo muhimu sana katika kuhakikisha kwamba sehemu unayohifadhi chakula iko safi na salama. Sababu nyingine ni kuwepo kwa bakteria wanaoweza kuharibu chakula na elimu duni ya kuhifadhi chakula. Naeleza hapa kwamba kuna mfano kwamba kuna watu hawana elimu ya kuweza kuhifadhi chakula, lakini kuna wengine wanayo elimu ya kuhifadhi chakula. Kwa mfano, tukiangalia mikoa kama ya Tabora, Mwanza na Shinyanga, wenzetu wale wanakuwa na kipindi kikubwa kirefu cha ukame katika mwaka. Kwa hiyo mara nyingi ukuta kipindi ambacho kuna unyevu wa kutosha na mazao yako, wanajaribu kuandaa vyakula vyao na kuvihifadhi ili vije viwasaidie kipindi ambacho kuna ukame.
ambapo maji hayapatikani na chakula kinakuwa hakipatikani. Ndio maana unakuta kwa mfano Wanyamwezi wanaandaa kama mboga za majani zile zinakaushwa vizuri na zinakaa kwa muda mrefu, hata unapozila unakuta haziwezi zikakuathiri. Wanaandaa vitu kama viazi, wanavipasua maarufu kama michembe. Ile inakuja kuwasaidia kipindi ambacho kuna ukame, mvua hamna. Kwa hiyo uwezekano wa kupata viazi vibichi haupo, wanatumia ile michembe badala ya viazi. Joto kali sehemu ya kuhifadhi chakula ni sababu nyingine ya kufanya chakula kiharibike. Ndio maana unaweza ukakuta chakula kama maharage kimepikwa jioni au kimepikwa usiku yakaliwa yakabaki, lakini kutokana na lile joto kali, kesho yake asubuhi ukiamka unakuta yale maharage yamechacha. Hii ni sababu ya joto kuwa kali. Sababu nyingine ni kutotumia njia sahihi za kutayarisha na kuandaa chakula. Pia kutokuzingatia kanuni za usafi binafsi kwenye utayarishaji wa chakula. Mfano, mtu yote anayeandaa chakula anatakiwa awe msafi. Tunaweza tukaangalia kwa mfano mtu anayekamua maziwa. Mtu anayekamua maziwa ya ng'ombe anatakiwa awe msafi kabla hajaenda kufanya kazi yake ya kukamua maziwa, ahakikishe kwamba ameoga na ni msafi. Sasa unakuta mtu mwingine anaenda kukamua, hakuoga, ametoka kwenye banda la ng'ombe, ananuka vinyesi vya ng'ombe, anaingia anaanza kukamua maziwa. Lazima utakuta yale maziwa yana harufu fulani ambayo sio nzuri, na mwisho wa siku yanapelekea maziwa kuharibika, na hata mlaji pia kutokufurahia kile chakula kwa sababu kina harufu mbaya. Sababu nyingine ni kusafirisha chakula katika mazingira machafu. Kuwepo kwa wadudu na wanyama wadogo wadogo waharibifu. Kwa mfano nyumbani kuna vitu kama mende, kuna nzi. Kama chakula kitakuwa hakijahifadhiwa vizuri, hakijafunikwa vizuri, unakuta wale wadudu wanatua mle. Wanapotua mle wanazalisha bakteria na hivyo kusababisha chakula kuharibika. Kuwepo kwa sumu na kemikali na pia kuwepo kwa mionzi. Sumu na kemikali mara nyingi sana zinatumika kwa vyakula vinavyoandaliwa viwandani. Wanatumia kemikali kwa ajili ya kuhifadhi chakula. Ni nzuri kweli, zinafanya chakula kisiharibike, lakini pia zinakuwa na madhara katika afya ya mlaji. Njia mbalimbali za kuhifadhi chakula. Ndugu mwanafunzi, angalia picha hii. Je, ni njia gani zilizopo katika picha hii hutumika kuhifadhi chakula katika jamii unayoishi? Tunahifadhi vyakula vikiwa vibichi, vimekaushwa au vimepikwa kwa njia mbalimbali. Baadhi ya njia hizi ni chakula kilichopikwa kinahifadhiwa katika chombo safi na kufunikwa. Huwekwa katika kabati la vyombo lenye wavu. Njia hii haipotezi nguvu ya chakula. Hivyo vyakula vya aina hii hufaa hasa kwa watoto, wazee na wagonjwa. Pia kuna kufukiza kwa moshi. Njia hii inafaa kwa samaki na nyama. Mfano, katika mikoa ile ambayo watu wanaishi kando kando ya mito, kando kando ya maziwa, kwa mfano Ziwa Victoria, Tanganyika kule, unakuta wanahifadhi sana samaki wale kwa kutumia njia ya moshi. Na unaweza kukuta samaki toka siku amevuliwa mpaka anakuja anaandaliwa, anakuja kumfikia mlaji aliyoko Dar es Salaam, pengine amechukua hata muda wa wiki mbili, lakini unamkuta samaki yuko vizuri, hana harufu, hajaoza wala hajavunda. Ni kwa sababu alikaushwa kwa kutumia moshi. Na pia kuna kukausha kwa jua au moto. Hii ni njia inayotumika sana hasa maeneo ya vijijini. Kwa mfano mazao kama karanga hivi yakishalimwa, yanapovunwa wanayakausha kwa kutumia jua. Lakini hata vitu kama samaki au nyama pia zinakaushwa kwa kutumia jua. Kwa mfano ukienda mkoa wa Singida kule utakuta wanapenda sana nyama zile ambazo zimekaushwa. Wanazikausha vizuri kwa jua na baadaye wanazitumia. Hii ni njia mojawapo nzuri sana katika uhifadhi wa chakula. Na kuna vitu kama maharage, mahindi, karanga, samaki na mihogo na nyama pia hutumika kwa kukausha kwa jua. Pia kutumia magala, mapipa, vihenge na magunia. Mfano, pipa ni zuri sana katika kuhifadhi chakula hasa nafaka. Kwa mfano kama mahindi unaweza ukayavuna, ukishayavuna ukayakausha vizuri, ukaweka ndani ya pipa lako, ukafunga lile pipa. Yanakaa hata mwaka mmoja hata miaka miwili kabla hayajaharibika, yakiwa salama, hayajaingiliwa na wadudu na pia hayajahifadhiwa kwa kutumia kemikali. Njia nyingine ni madawa ya kunyunyizia wadudu waharibifu huchanganywa na vyakula ili kuzuia wadudu wasivishambulie. Njia hii inatumika sana hasa kwa vitu vinavyotengenezwa viwandani. Mara nyingi hutumia kemikali kwa ajili ya kuhifadhi vyakula hivyo ili visiweze kuharibika. Kuhifadhi vyakula kwenye makopo. Njia hii hutumika kwa vyakula kama samaki, matunda, nyama na mafuta. Njia hii inahitaji utaalamu na matumizi ya vyombo vya kisasa kama vile mashine. Mara nyingi hii hutumika sana viwandani na wenzetu wa nje wanaitumia zaidi. Kuhifadhi katika jokofu. Njia hii hufaa kwa matunda, mboga mboga, nyama, samaki na maziwa. Hii ni njia ambayo katika jamii yetu hasa watu wanaoishi mijini wanaitumia zaidi. Vitu kama samaki, nyama, maziwa anaweza kaweka kwenye jokofu, sehemu ambayo inaweka baridi kali na kufanya vigande.
Lakini vitu kama mboga mboga na matunda anaweka kwenye jokofu lenye baridi ya kawaida ili visiweze kuharibika. Kuhifadhi kwa kuweka chumvi. Njia hii hufaa kwa kuhifadhia nyama, dagaa na samaki. Kwa mfano, unaweza ukawa labda pengine wewe ni mfanyakazi, umenunua nyama yako asubuhi buchani, unahitaji kwenda nayo nyumbani jioni, lakini huna namna ya kuhifadhi. Basi unaweza ukachukua nyama yako ile, ukachukua chumvi nyingi ya kutosha, ukapaka kwenye ile nyama. Hii inasaidia kwamba kwanza bakteria wasiweze kutua kwenye kile chakula, lakini pia kufanya chakula kisiharibike haraka. Njia za kupika chakula na faida zake. Ndugu mwanafunzi, je, ni njia zipi zinazotumika kupika chakula katika jamii unayoishi? Ndugu mwanafunzi, jedwali lifuatalo linatuonyesha njia mbalimbali za kupika chakula, faida na hasara zake. Kama tunavyojua kwamba kila jambo lina faida na hasara zake. Tuangalie njia ya kwanza ambayo ni njia ya kuchemsha. Hii njia ya kuchemsha ni nyepesi na ni rahisi. Kwa mfano, unachemsha samaki wako au unachemsha nyama yako, ni kiasi cha kutia chumvi labda na viungo vyako kama tangawizi, ukaweka maji ukabandika jikoni ikachemka na kuona imeshaiva ukaepua. Tayari haikusumbui, haina gharama. Lakini pia njia ya kuchemsha inasaidia chakula kutokupoteza nguvu yake. Yaani vile virutubisho mara nyingi havipotei. Na pia inafaa kwa watu ambao hawapendi vyakula vya mafuta na wagonjwa, kwa mfano watu wenye sukari, shinikizo la damu, mara nyingi wanashauriwa kutumia vyakula ambavyo vimechemshwa. Faida nyingine ya njia hii ni kwamba haina gharama kubwa. Hutatumia mafuta kwa ajili ya kukaanga, labda pengine kuweka viungo vingi. Ni kwamba unatia chakula chako chumvi na maji, unachemsha, kikishaiva kiko tayari kwa kuliwa. Lakini pia njia hii inazo hasara. Hasara ya kwanza ni ukichemsha kwa muda mrefu nguvu ya chakula hupotea. Yaani vile virutubisho vilivyoko kwenye majani, kwa mfano mboga ya majani, ukiichemsha muda mrefu unakuta vile virutubisho vinayeyuka, vina evaporate. Kwa hiyo unaweza ukachemsha, ukala, ukafurahia kwamba nimekula chakula kizuri, lakini virutubisho vile ambavyo vilitakiwa viingie kwa ajili ya kutengeneza nani fulani za mwili tayari vimeshayeyuka au vimepotea kutokana na kuchemsha. Lakini hasara nyingine, kuna uwezekano mkubwa wa kupoteza vitamini zinazoyeyuka katika maji. Kwa sababu unatumia njia ya kuchemsha, inabidi uweke maji. Vitu kama mboga za majani unapoziweka kwenye maji na kuchemsha, unakuta zile vitamini zinayeyuka na kutoweka. Njia ya pili ni kupika kwa kutumia mvuke. Njia hii inafanya vyakula vinaiva haraka na vinakuwa laini. Njia hii inafanya vyakula viive haraka na vinakuwa laini. Tunaweza tukaangalia mifano katika makabila mbalimbali, kwa mfano watu wa Kilimanjaro, watu wa Moshi, watu wa Bukoba, watu wa Arusha, sehemu ambazo wanalima ndizi. Mara nyingi sana vyakula vyao wanapika kwa kutumia mvuke. Kwa mfano kama ndizi zile, Wachaga wanakwambia ndizi zile macharari ile nzuri inabidi anaweka maji kidogo, then anapalia na majani ya mgomba, kwa hiyo ile ndizi inaiva kwa kutumia mvuke. Matokeo yake ndizi inakuwa ni laini na ni tamu. Lakini pia njia hii ina hasara kwamba kuna uwezekano wa kupoteza baadhi ya virutubisho. Njia ya tatu ni kupika kwa kubanika. Tunapopika kwa kubanika, kwanza tunapata faida moja kwamba inaongeza ladha ya chakula. Kwa mfano, wewe unaweza ukamchukua samaki ukamchemsha tu ukamla, atakuwa na ladha. Lakini utakapokuja kununua samaki yule yule akiwa amebanikwa ukampika, unamkuta anakuwa na ladha nzuri zaidi. Kwa hiyo ni njia nzuri katika kupika na ni njia nyepesi ya kuivisha chakula. Kwa mfano, unapobanika nyama, unabanika samaki, unaweka moto wako wa kutosha, anaiva haraka kwa sababu ya lile joto analolipata kutoka kwenye moto. Lakini kuna hasara pia katika njia hii. Chakula kilichobanikwa kinaweza kuchafuliwa kwa urahisi na majivu na vumbi. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa wa baadhi ya virutubisho kupotea katika chakula unapotumia njia hii. Njia nyingine ni kupika kwa kukaanga. Faida yake ni kwamba unapopika chakula kwa kukaanga, ladha yake huongezeka. Kwa mfano, umemchukua samaki mbichi, ukamtia chumvi labda ukamtia na limao, ukamaliza ukamtumbukiza kwenye mafuta. Ni hakika kwamba yule samaki atakuwa mtamu sana. Utakula kwa ugali, utakula na nini, kwa sababu amekaangwa. Lakini chakula huiva upesi pia, kwamba unapotumia njia ya kukaanga chakula kinaiva upesi. Kwa mfano, unaweza ukachukua mafuta ukayachemsha, baadaye ukamtumbukiza kuku mle, kipande cha kuku mle, kinaiva ndani ya dakika 3-4 kinakuwa kimeshaiva, tofauti na kuchemsha au kuoka.
Kuna pia inasaidia upatikanaji wa vitamini katika mafuta, mfano vitamini A. Vitamini A ukiziweka kwenye mafuta zinayeyuka, na hizi tunazipata zaidi kwenye mboga za kijani zenye rangi ya kijani. Lakini njia hii pia ina hasara kwamba chakula hakitafuniki kwa urahisi kinapokuwa kimekaangwa. Labda kwa mfano kama ni nyama umeikaanga mafuta na ilikuwa ni ngumu, itaiva, itabadilika rangi, lakini utaikuta ni ngumu. Hasara nyingine ni kwamba chakula hiki hakiyeyuki upesi tumboni, lakini kuna uwezekano mkubwa wa kuongeza uzito, hivyo kupata magonjwa ya moyo na kisukari kama unapenda sana kutumia vyakula vya kukaanga. Na pia ni gharama kutumia njia hii. Watu wengi wanakuwa wanashindwa kwa sababu lazima uwe na mafuta ya kutosha ili ndio uweze kukaanga chakula chako. Sasa wengine anakuwa na uwezo mdogo wa kununua mafuta, kwa hiyo ni gharama pia. Ndugu mwanafunzi, tuangalie uhakika wa kuwa na chakula na umuhimu wake. Ndugu mwanafunzi, unaelewa nini kuhusu uhakika wa kuwa na chakula katika kaya? Ndugu mwanafunzi, ili kuondokana na tatizo la njaa, mipango thabiti ya kuhakikisha kuwa kuna chakula cha kutosha katika kila kaya kwa mwaka mzima ni muhimu kwa uhakika wa chakula wa kila kaya. Kaya nyingi haziwi na chakula cha kutosha kutokana na jamii kutokuelewa mahitaji yao ya chakula kwa mwaka mzima. Kwa bahati mbaya zaidi, hali hii hutokea hata katika kaya zinazopata mavuno kwa wingi. Ndugu mwanafunzi, uhakika wa chakula ni pale kaya inapokuwa na akiba ya chakula cha kutosha kwa mwaka mzima ambacho kipo kwenye hali ya ubora na usalama unaotakiwa kwa matumizi ya binadamu. Ndugu mwanafunzi, swala la uhakika wa chakula linajumuisha vipengele muhimu ambavyo ni pamoja na kuwepo chakula cha kutosha katika familia, kuwepo kwa uhakika na upatikanaji wa chakula, upatikanaji wa chakula ulioendelevu. Kwa mfano, kama mwaka jana mmelima mahindi, mkawa na mahindi mmekula ya kutosha mpaka mwaka umeisha, basi unatakiwa na mwaka unaokuja uwe na mahindi ya kukutosha kula kwa mwaka mzima. Chakula lazima kiwe bora na salama. Sio tunakula tu mradi unakula, hapana. Chakula kiwe bora na salama. Ndugu mwanafunzi, uhakika wa kuwa na chakula ni muhimu, kwani unasaidia kuhakikisha jamii inakuwa na vyakula vya kutosha na vyenye virutubisho vya aina zote muhimu mwilini. Kukadiria mahitaji ya chakula cha kaya. Je, ni njia gani zinazotumika katika jamii unayoishi kuhakikisha kaya zinazokuwa na chakula cha kutosha kwa mwaka mzima? Ndugu mwanafunzi, kukosekana kwa makadirio ya chakula cha matumizi ya kaya ya mwaka mzima kunatoa mwanya wa kuuza mazao mengi bila kujali mahitaji ya kaya, kutumia fedha hizo za mauzo bila kuacha akiba, ambapo hii inaathiri uwezekano wa kununua chakula kingine wakati inapobidi. Hali kadhalika, hali hii inatoa mwanya wa kutumia chakula kingi, hasa nafaka, kwa kutengenezea pombe, kutumia chakula kingi kwa wakati mmoja kwa ajili ya shughuli mbalimbali, kwa mfano harusi, jando, unyago na matanga. Hatimaye ni kusababisha ukosefu wa uhakika wa chakula katika kaya. Na jambo hili linatokea mara nyingi, unakuta kuna kaya zingine vijijini kule wanavuna mavuno mengi, lakini baada ya muda mfupi unakuta wanakuwa na njaa kwa sababu hawajui namna ya kukadiria chakula au mahitaji ya chakula katika familia zao. Hali kadhalika ni muhimu kujua hesabu na kukadiria kiasi cha chakula cha kaya ili kuwa na makadirio ya uhakika zaidi ya chakula kitakachohitajika kwa mwaka mzima. Mathalani, mtu mzima anahitaji wastani wa robo tatu ya kilo ya unga wa nafaka kwa siku. Mahitaji ya mtoto ni wastani wa nusu kilo ya unga wa nafaka. Hivyo, mahitaji ya mtu mzima kwa mwaka, yaani ni siku 365, ni kilo 270, ambazo ni karibu sawa na magunia matatu ya nafaka. Mahitaji ya mtoto kwa mwaka ni kilo 180, ambazo ni karibu na magunia mawili. Ikiwa nafaka ni mchele, mtu mzima atahitaji magunia matatu ambayo yatatokana na magunia 6 ya mpunga. Hali kadhalika mtoto atahitaji magunia mawili ya mchele ambayo yatatokana na magunia 4 ya mpunga. Makisio ya mahitaji ya karanga au jamii ya kunde ni nusu gunia kwa kila mtu kwa mwaka. Ikiwa samaki au nyama vitatumika, kilo moja inatosheleza mahitaji ya watu 6. Kilo moja ya nyama ni karibu sawa na kuku mmoja wa kienyeji au sungura mmoja. Aidha, baada ya jamii kukadiria mahitaji yake ya chakula, kuna umuhimu wa kuhifadhi vidokezo vya uzalishaji vya chakula hivyo ambavyo ni vikubwa.
Tafakuri ya somo. Hebu tutafakari yafuatayo. Ndugu mwanafunzi, hesabu sasa, angalia kwa makini somo hili kwa kutafakari. Je, umejifunza mambo gani muhimu kuhusiana na dhana nzima katika somo la uhakika wa chakula na umuhimu wake? Je, umegundua ama una maswali yoyote ambayo yametokana na kujifunza somo la uhakika wa chakula na umuhimu wake? Je, utachukua hatua gani ama utafanya nini ili uweze kupata majibu ama jibu la maswali yaliyoibuka ama kujitokeza? Naomba nitoe zoezi lifuatalo. Ndugu mwanafunzi, bila shaka sasa unaweza kujipima kama matokeo ya mafunzo yaliyokusudiwa yameweza kufikiwa kwa kujibu maswali yafuatayo. La kwanza, tofautisha dhana zifuatazo: utayarishaji wa chakula na uhifadhi wa chakula. Pili, orodhesha sababu mbalimbali unazozifahamu zinazofanya chakula kionekane hakifai kwa matumizi ya jamii. Tatu, eleza njia mbalimbali za uhifadhi wa chakula zinazotumika katika jamii unayoishi. Swali lingine, eleza njia mbalimbali za kutayarisha na kupika chakula ambazo hazisababishi upotevu wa virutubisho. Tano, eleza athari zinazoweza kutokea katika jamii endapo itakosa kuwa na uhakika wa chakula. Na swali la mwisho ni kwamba kadiria mahitaji ya chakula ya mwaka mzima kwa familia yako yenye watoto chini ya umri wa miaka 5 wawili na watu wazima wawili. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa somo letu. Asanteni.